Sasa inawataka wasimamizi wa bodi za kuuza nafaka NCPB kuchukuliwa hatua za kisheria na kufanyiwa uchunguzi kufuatia sakata ya mbolea ghushi ambayo wakulima wananunua kutoka katika hifadhi ya nafaka humu nchini. Hii ni baada ya vyombo vya habari kuangazia na kufichua sakata hiyo baada ya wakulima kulalamikia viwango vya mbolea ambayo wananunua kutoka kwa hifadhi za serikali.
National Cereals and Produce Board Chair, NCPB, must be called out because when they approve the sale of such what we have seen, like Mavuno, like the one that we have seen, they are being labeled organic fertilizer. But now they are saying it is soil booster. So they are confusing farmers much more, Chair. And therefore it is very unfortunate that they, and in fact, the NCPB also must tell us what is their role. Because if they are selling a product that is not well approved, or a product that does not have confidence of farmers, then NCPB must also be held culpable in this subsidy program of fertilizer.
If the government appears not to be in control over the things that are happening about and upon the citizens, then we have a bigger problem. If this thing has been going on for almost 2 years, and government institutions, government agencies are also involved, what are we saying? Kenyans are not safe. Chair, I repeat, Kenyans are not safe.
Serikali ya Kenya Kwanza hapo mwanzo iliona ni vizuri kuangalia kilio ya mkulima na ikasaidia. Mambo ya ajabu ni wale walipatiwa kazi, ikawa hizi kampuni zimetajwa hapa, anja yao wamepanga vile wanajitajirisha, lakini kujitajirisha wamejitajirisha na njia ile haifai. Kwa sababu kwa mimi niko na huzuni, kwa sababu ni kama kifo. Kwa sababu kitu ya kwanza tumeona vitu nyingi pale kwa media ambazo zingine ni vitu ilikuwa tengenezwa na mawe, zingine ni vitu vingine hata huwezi elewa zimechanganyishwa. Ni kitu ambayo unaona katika nchi yetu ya Kenya tuko na huzuni kwa sababu ya ugonjwa ya kansa imeenea kila kona zote.
Fikiria mtu ambaye alikuwa anaitwa Joe Kariuki pale alienda akatengeneza mipango yake pia sambamba na National Cereals and Produce Board. Fertilizer anajua inapelekwa pale na yeye anakuja anapeleka, kwa sababu anasema hana kandarasi yoyote ya serikali, lakini mbolea yake, udongo yake, kwa sababu sio mbolea, ilikuwa inapatikana NCPB. Pia ni kama alikuwa ameweka pale pia marketing agents. Ukija pale unaambiwa hii ndio uzuri, unachukua udongo. Swali kubwa ni kwa sababu mbolea ilikuwa inalipwa kupitia taasisi ya serikali ya halmashauri ya nafaka. Ukipewa vocha unalipa na M-Pesa kufika pale. Uli Joe Kariuki alikuwa anapata pesa zake kivipi?
So the money that when I go to buy fertilizer, I'm paying to NCPB. So how was Kariuki ever getting his money? Where was he getting his money from? Unless then, I also run a foundation. Maybe
Sisi tunajua zingine asinjaenda.
Inapitia kwa taasisi ya kiserikali kwenda kwa mtu binafsi, labda uwe tu unalipwa kandarasi kulingana na sheria za manunuzi. Sijui basi ilikuwa inapangwa vipi, na ndio ningependa tulizamie njuga kabisa jambo hili kuhakikisha kwamba mkulima anafaidika. Na nikimalizia, si vizuri tu mtu ashikwe kwa sababu ameuza, amekuja akauza mbolea ya ruzuku, mbolea ghushi. Inafaa pia ulipwe kupotea kwa nafasi ya kuweka pesa mfukoni ya mkulima, kwa sababu mvua ni ya Mungu, imekuja imepita. Umeniuzia mbolea haifai. Hata kama nikipata pesa siwezi rudi nyumba nikaweza kulima, msimu umeisha. Nani anafaa kugharamia?